Unajua mimi sijawahi kufeli. Mtoto ni mbichi, sijawahi kufeli. Au vipi mshikaji wangu?
Mambo yapo mwanangu. Ujue juzi kati kuna mtoto ulinipa, show mbovu, hamna maajabu, hamna kitu kabisa bado.
Ah. Ngoja kwanza usinichekeshe. Mimi vitu vyangu vya uhakika. Huyu binti bado mbichi, hajaguswa, ni wa kienyeji. Wewe mwenyewe utaenjoy.
Hebu nipe tano kwanza. Basi fresh. Tumsikilizie basi.
Mai, samahani, pembeni tuongee. Achana hii kazi ya kuuza mayai. Inakuchosha tu bure. Kuto kuzunguka juani. Unamuona huyo?
Wewe umepatwa na nini? Hivi unavyofikiria mwili wangu unakuchezea kiasi hicho?
Mai, acha ushamba bwana. Chukua hela hiyo.
Naila, mimi sijaje kuomba kazi kwako, nilikuja kuomba hifadhi. Unataka mimi niuze utu wangu kwa ajili ya 50,000 lisali moja? Bora nizurule kwenye jua masaa 9 nipate hiyo hiyo 200 300. Kuliko ni kujizalilisha.
We Mai.
Vipi tena?
Wewe sikia, huyu binti ni mshamba. Mimi nitakuletea mpaka ndani. Si unajua hivi vitu hajavizoea kabisa.
Kwa hakika mwanangu. Mtoto mkali kweli yani. Yaani ukimleta huyu dau litaongezeka.
Wewe niamini mimi, kazi imeisha. Ndogo sana kwangu hiyo.
Au sio?
Yeah.
Basi poa, hamna noma.
Poa.
Basi mimi nakutegemea. Usije ukaniangusha.
Hata usijali, ondoa shaka.
Chaguo la mama, chaguo la mama, ndo chaguo la mama. Moyo wachanganyikiwa kati ya chaguo la mama na penzi la kweli, najikaza kaza nimsikie.
Samahani kama nitakuwa ninakuboa.
Bila samahani, kwa sababu ushafika hapa.
Vipi lakini unaendeleaje?
Niko poa Teddy. Ila na vitu tunajaribu kuvifikiria, ndio maana nimekaa nje mpaka muda huu.
Kwa nini unapenda kukaa peke yako? Ingalikuwa ungeweza kuniita nikakupa kampani.
Sometimes huwa sipendi kuwasumbua watu.
Twiz, nakupenda. Na nilianza kukupenda muda mrefu sana. Nashukuru Mungu nimeenda masomoni nimerudi. Nimekuta bado hujaoa. Nakuomba Twiz, nielewe. Nakupenda.
Kwa sasa hivi siwezi kujibu chochote. Unaweza kwenda kupumzika.
Chaguo la mama yani kama vile msumari moyoni. Mama hajanisikia, amenikatalia, ninayempenda kisa ni dada wa kazi. Moyo hisia, mapenzi hisia, Chaguo la mama.
Hi baby.
Wewe hivi unajua kuwa namchukia sana huyu jamaa?
Kwani amekufanya nini?
Ni mngoja. Oya, nisikilize. Sitaki mazoea na mke wangu. Masuala ya kazi huko ofisini kwenu, lakini sio nyumbani kwangu. Mara nyingi huwa nakuona sana hapa. Sijui usiku na meta. Oya bro, kaa mbali na mke wangu. Oya, nishasema masuala ya kazi ni huko ofisini kwako, sio hapa kwangu bro. Tembea basi.
Okay. Sawa. Samahani lakini.
Toka bwana. Ah.
Moyo hisia, mapenzi hisia. Chaguo la mama imekuwa changamoto kwenye familia. Ona dada wa kazi anavyonyanyaswa kisa chaguo la mama. Alipofika nyumbani shida ndo zikaanza. Chaguo la mama ndo chaguo la mama, chaguo la mama.
Vipi bosi? Mbona umekaa nje na baridi lote ile? Na tena umejitenga peke yako.
Kuna vitu tunajaribu kuvifikiria, kwa hiyo nahitaji muda zaidi kuweza kukaa hapa nje. Nikiwa sawa nitaingia ndani.
Naelewa bosi, unamfikiria sana Mai. Lakini mbona unajipa mzigo mkubwa kwa mtu asiyekujali? Na vile vile unamwaza muda wote. Inawezekana tayari ashaolewa au labda utakuta ana mwanaume mwingine na ana maisha yake mazuri tu sasa hivi. Lakini wewe bosi wangu umekuwa ni mtu wa mawazo tu na hauna amani, unazidi kuniumiza hata mimi. Jaribu kumsahau bosi, na wewe inatakiwa uanzishe maisha yako kama alivyoanzisha yeye.
Hivi Kobilo, ulisha kupenda?
Ndio.
Sina hakika kama ulisha kupenda. Nenda, nitakapokuwa sawa nitaingia ndani. Niache peke yangu.
Nashindwa kuamua, yani naumia kimoyo moyo. Chaguo la mama yani kama vile msumari moyoni. Mama hajanisikia, amenikatalia, ninayempenda.
Hai, mambo.
Mbona upokei simu zangu?
Sikuwa na simu karibu, nilikuwa kwa rafiki yake mama namsaidia kazi.
Ulinipa wasiwasi unajua. Hata hivyo nilikumisi sana.
Vipi? Upo sawa kweli?
Amna, kuna mambo tunapitia lakini yatakuwa sawa.
Aya, poa. Tunaweza kwenda nyumbani. Eh? Lakini nimekumisi sana.
Lakini simu nimeacha ndani.
Ah bwana, sasa simu ya shida gani? Twende alafu utairudia.
Okay, sawa.
Chaguo la mama, chaguo la mama, ndo chaguo la mama. Moyo wa
Lemi kijana wangu, mi najua kabisa uko karibu sana na Twizi na mmekuwa karibu sana kwa muda mrefu.
Ndiyo mama, uko sahihi kabisa. Na Twizi vitu vyake vingi sana huwa ananishirikisha mimi.
Sasa Lemi, si unaona wewe ulipooa binti msomi, na mimi natamani Twizi aoe binti msomi kama wewe, lakini amekuwa hataki kabisa kunisikiliza mimi mama yake. Hapa nyumbani tulikuwa na binti wa kazi, nadhani unamfahamu,
Ni nani wa mama? Maya au?
ndio yeye. Basi yule ndio amempenda kichwa kuuma. Mimi nimemtafutia msichana ambaye ni msomi, ambaye hata mambo yao ya biashara yangekuwa anaenda vizuri sana. Yaani wanasema hivi, ukiona kijana amefanikiwa, basi mshauri wake mzuri ni mke wake. Na ndio maana nataka apate mwanamke msomi.
Nimekuelewa mama, tena vizuri sana. Lakini Waswahili huwa wanasema kwamba siri ya mtungi aijuaye ni kata. Ni kweli mimi naishi na mwanamke msomi mama, lakini changamoto ambazo nazipitia haisi hadi aibu kuzungumzia mama hapa. So ningependa mwache chague chaguo lake mwenyewe sahihi, ili kesho msije mkalaumiana.
Unamaanisha nini Lemi? Ina maana mwanamke wako anakusumbua?
Mama, nadhani si sawa kuwazungumzia ya maswala hapa, maana ni ya kifamilia zaidi. Ila ninachokuomba mama yangu, mwache tu achague chaguo lake sahihi. Hicho ndio kitu cha msingi.
Sawa.
chaguo la mama, chaguo la mama,
Mrembo wa moyo wangu. Yaani leo jiko zima linanukia harufu yako.
chaguo la mama.
Chuzi, mwache basi.
Sasa nakusaidia.
Mama akija hapa.
Moyo wachanganyikiwa kati ya chaguo la mama na penzi la kweli. Najikaza kaza nimsikie mama, ila hisia zipo kwa mwingine, yani tofauti na chaguo la mama. Nashindwa kuamua, yani naumia kimoyo moyo.
Twizi, naweza kukupa kampani?
Sijategemea kukuona usiku huu. Karibu.
Asante. Mbona umekaa mpweke sana?
Na masuala yangu binafsi tu yananisumbua. Kwa hiyo mara nyingi nikiwa na mawazo napenda kukaa peke yangu mpaka napokuwa sawa.
Lakini nilikwambia utakapokuwa na mawazo unaweza ukaniita tukawa wote.
Basi nadhani sijapata wasaa mzuri wa kuweza kukaa na wewe. Lakini next time ikitokea nitakwambia.
Sawa, nitashukuru kwa hilo.
Naweza kuuliza kitu?
Uliza bila shaka.
Kuna mida hivi ya mchana kuna binti nilikuona naye. Na kilichonishangaza, ukaribu wenu ulinishtua kidogo. Na niliendelea kushangaa zaidi nilipoona ilifikia hatua nikawaona mkiwa mna kiss.
Na hii kimaadili yetu ya Kitanzania sidhani kama iko sawa. Kwa sababu mimi ninavyoelewa kuna kisi ya upendo wa kawaida, watu wanaagana. Lakini mnapokisi mpaka mdomoni ilinishangaza. Ni nani wako yule?
Yule ni BFF wangu na nilikuwa nasoma naye nje, na vile vitu ni vya kawaida tu kule.
Kawaida?
Yeah, kawaida.
Watu wa jinsia moja inakuwa kawaida. Mbona sio maadili yetu sisi wa Tanzania?
Yaani ni kitu tulichozoea kule. Tutajitahidi tubadilike. Kwani nimekukwaza?
Ukaribu wako na mama unaona unazidi kupamba moto. Saa 4 sasa hivi bado uko nyumbani.
Aliniambia anajisikia vibaya, nimsaidie kumalizia kupika kisha niondoke.
Nakutakia usiku mwema.
Chaguo la mama, chaguo la mama, ndo chaguo la mama. Moyo wachanganyikiwa kati ya chaguo la mama na penzi la kweli. Najikaza kaza nimsikie mama, ila hisia zipo kwa mwingine, yani tofauti na chaguo la mama. Nashindwa kuamua, yani naumia kimoyo moyo. Chaguo la mama yani kama vile msumari moyoni. Mama hajanisikia, amenikatalia, ninayempenda kisa ni dada wa kazi. Moyo hisia, mapenzi hisia. Chaguo la mama